Baba Ali akaniita kibandani kwake, chukua angalaga vichekesho. Sasa nikawa naangalia vichekesho, mwenyewe akawa anavua mkanda. Alivyokuwa anavua mkanda, akasema geuka. Nikasema nigeuke kwa ajili gani? Na akanigeuza kwa lazima. Aliponigeuza ndo basi alinibaka. Akasema chukua hii hapa 200, ondoka. Akanipa na 200, akasema ondoka. Mimi nikaondoka ni.
Baada ya kufika kwa mama, nini kiliendelea?
Mimi sasa nikaa tu najisikia vibaya, mwili haupo vizuri, naongea lakini najikaza. Mama akija anasema nini? Anasema mama, mwili usipo vizuri. Akasema basi njoo kwanza nikakupeleka hospitalini. Nilivyoenda akanipeleka, wakanipa dawa, akanichoma na sindano. Tena nikilala, nikiamka asubuhi tena kiuno kinaanza kunisumbua. Naanza kusema mama, kiuno muda wote kinaniuma. Haya. Tena hiyo siku tukaenda tena hospitalini. Wakaniangalia, wakasema huyu mtoto ana mume. Mama akasema mbona hana mume? Akasema ana mwanaume. Akasema hapana. Basi nikasema ni baba Ali.
Ni mara ngapi aliyoisha kufanyia hivyo vitendo?
Ni mara moja basi.
Ni kwa nini haukutaka kumwambia mama au kumweleza mama ukweli wa jambo lililokutokea?
Sasa alinitishia atasema nikisema atanipiga. Nikaogopa. Nikashindwa kumwambia mama.
Naitwa Suzana Dedekise Msonga. Mtoto alianza kulalamika kiuno. Kwa hiyo mimi jukumu nililolichukua la kumpeleka mtoto hospitalini kwa sababu alikuwa na maumivu makali katika kiuno. Alikuwa akilia sana. Kwa hiyo akaendelea na matibabu. Akawa anaendelea na matibabu hospitali ya wilaya.
Mtoto anasema yeye alikwambia kwamba mtu aliyemfanyia kitendo hicho ni fulani. Pengine ni hatua zipi ambazo mpaka sasa zimechukuliwa?
Kwa kweli toka alivyochukuliwa kupelekwa kituoni, na mimi pale sikuendelea kufuatia masuala ya kituoni, tukaendelea kwanza na matibabu na mtoto. Baada ya hapo tulivyorudi hospitali ndio tukawa tunakuja katika kufuatilia hii kesi. Na kesi yetu ikawa bado haijasikilizwa, ndio tarehe wakawa wanatutajia tarehe, mje tarehe fulani. Yaani ombi langu mimi ninaloomba mpaka saizi katika, yani nikiomba serikali inisaidie kwa huyu mtoto, maana mtoto wangu ameharibikiwa na mpaka saizi mtoto haendi na shule. Kama mahakama naomba inisaidie haki za mtoto zipatikane, na huyu mtuhumiwa akamatwe. Kwa kweli mpaka saizi mtuhumiwa alivyo nje ya dhamana, kwa kweli mpaka saizi mimi nikiwa mzazi najisikia vibaya na najisikia uchungu mkubwa mno kwa mtoto wangu. Ni kwa nini mtuhumiwa achukuliwe mzamana kwa kitendo alichokifanya kwa mtoto wangu?
Kwa mimi naitwa Simon Perez, ni mkuu wa mashtaka wilaya ya Momba. Kesi hii namba 141 ya mwaka 2023. Hii ni kesi ya ubakaji, zipo tuhuma za ubakaji dhidi ya mtuhumiwa na mtoto ambaye ni muhanga ni wa takriban miaka 9. Tukio ambalo linasadikika limefanyika tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kesi hii ilifikishwa mahakamani siku ya tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 na ikaja kwa ajili ya hoja za awali tarehe 6 mwezi wa 7. Kwa bahati mbaya mahakama ilikuwa hakimu aliyekuwa anasikiliza akawa na dharura, haikuweza kuendelea, ikaahirishwa kwa hakimu mwingine. Lakini siku ya leo kesi hii imekuja kwa ajili ya usikilizwaji wa awali pamoja na usikilizwaji wa mashahidi. Tumefanikiwa kusikiliza hoja za awali, lakini pia tumesikiliza mashahidi wawili, muhanga pamoja na mzazi wake.
Na kesi hii itaendelea tena tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana kama ilivyo haki, maana kesi iliyopo mahakamani kwa mujibu wa sheria ina dhamana, kwa amedhaminiwa.
Kwa jina naitwa Stella Moses. Kwa kitendo kama hiki ni kitendo kibaya sana. Kwa kila mtu ameumia na anazidi kuumia, kwa sababu watoto wengi wanaumizwa, kupotea kwa watoto, kulawitiwa watoto, kubakwa kwa watoto na kuibiwa watoto. Sasa hilo jambo limekuwa wasiwasi sana kwa mji wa Tunduma. Serikali ichukue mkondo wake, ifuatilie juu ya hili swala, maana unyanyasaji umezidi, umekuwa ni mkubwa mno juu ya watoto wetu.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.